Wanakuaga tumacho tunakaa hivi. Hata ukikopesha Mchinese pesa uende atio nilipe pesa zangu, sioni nikikulipa.
Imepita.
Ashapita, pole.
Nilikuwa naingojea.
Sawa kabisa.
Asante.
Wamekuchora sana.
Wamenichora sana.
Sasa haina shida.
Ni vile sionekani.
Pole. Mimi nitajaribu kuchora kwa blackboard.
Asante.
Shida ni huwezi ekelea blackboard juu nyingine. Wewe Meru County, oye! Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Mugeukie msumbue, mwambie buju buju. Mwambie buju buju buju. Hata akikasirika tuko Meru. Si ndio? Geukia mwenzako mwambie Tricky kabisa. Haki. Mimi nakaa poa Meru sana, nilimebabika sana kufika Meru. The only county yenye kutoa ushuru mko number 1. Unajua ni kwa nini? Juu taxes zenu zinakuanga rada hapa. Haziwezi potea. That is hapa hivi kanashika hapa. Hapa hata nimeambiwa mademu wa Meru hawezi enda sleepover. Hatunataka kuja sleepover, acha ujinga, kuja na mbiji niko na mnaitaka aje? Hadi nikaoniwa kukuja Meru nisijaribu kudai nywele yangu green, juu inakaa kitundu. Kitundu ni nini? Ya kageta. Naweza simama hivi chini ya Mumeru nishikie nimechongwa nywele zote. Lakini uzuri wa hiyo nini yenu sitaki kuitamka ni kupea mtu maono ya mwaka. Ushikule hiyo kitu vizuri mpaka ikakupea vitu unafaa kufanya hiyo mwaka. Inakufanyanga uone mwaka ikiwa hivi. Hiyo kakitu. Unakachapa, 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 by the time saa 6 inafika na ni January, mwaka yako inakaa hivi. Kana kudanganya by the end of the year unaonanga sako kubwa, nitakuwa nimeoa, mwaka ikiisha nitakuwa na kaploti, mwaka ikiisha nitanunua kang'ombe. Washa December ifike 31st. Kanafikanga hapo kanakuruka, kanasimama hapa kando, alafu maisha inageuka inakuwa hivi. Kanaanza kukuuliza, unaona bibi? Hapana. Unaona kale kaploti? Ai, hapana. Lakini kaabishe kama juzi kuna anaitwanga Bugus wa rende yetu amekashikisha amekashikisha amekashikisha, kakamuonyesha akuja atuambie vitu kama ati akakuja akatuambia hii mwaka ikiisha nataka kuwa governor kama babu yangu. Kamuuliza, unataka kuwa babu yako alikuwa governor? Hapana, pia yeye alikuwa anataka kuwa governor. Mmejua kuna new system of education nyinyi? Mmejua? Inaitwaje? 262 at 07. Ona huyu. Inaitwa 266 nini? Hiyo si kama ile yenu ya kitambo ya 844 yenye ati ulikuwa na cram composition moja kutoka class 4 mpaka class 8. Mwalimu akileta hii unaipigisha kona inaenda kuingia kwa ile yake. Hata akileta gani unaipigisha kona inaenda kuingia kwa yake. Mimi nani alishai cram? Mimi nilikuwa nimecram moja ya forest. Kueleza tu mambo ya forest. Ikileta hata kama ni harusi napiga chenga najipata kwa forest. Ikileta hata kama ni nini napiga chenga. Sasa siku moja mwalimu akajua ujanja, akaleta composition. I woke up in the desert, bla bla, endeleza. Mimi niko hapo hivi nakula kichwa nakula kichwa, nika mimi ni nani? Nikaiendeleza hapo mbele. But my father was in the forest. Okay, unaona pia sana. Hizo matime, hizo za 844, hizo za kuandika. Nani ashaandika Mwakenya hapa? Kale kakuandika kama Kenya kadogo kadogo kadogo. Hadi hapo kuna watu walikuwa wanaandika Mwakenya kulingana na topic. Kama ni topic moja unaweka kama Kenya kake kando. Topic nyingine kama Kenya kake kando. Kama Kenya kake kando. Alafu baadaye sasa unatengeneza Mwakenya ya table of content. Mtihani ikikuja question 2 chapter ya reproduction hapo mbele socks ya left unatoa hapo.
Sasa shida ilikuwa exam ilikuwa inakutwanga inakutwanga, ulikuwa umeandika ka font kadogo mpaka uoni, unashtukia umeinua mkono umeita mwalimu. "Excuse me sir, I can't see this." Saa hiyo hiyo system imeisha kabisa. Sasa hii inaitwa 266. Sasa hata syllabus iko imekuwa updated, wameweka vitu zenye ziko hapo. Utapata sasa hivi watakuwa wanasoma syllabus, exam inaletwa hapo. Una question 2 imeuliza name the main reason causing global warming. Choice A, I am not boarding. Choice B, where is my luggage? Choice C, I don't know anyone in Dubai. Updated. Unaenda kwa kamusi, unafungua kamusi, unapata misamiati kama vile karada, ramba lolo. Barikiweni sana Meru. Geukia mwingine mwambie Tricky zaidi. From Kitui tukasema next stop lazima ikuwe kitu iko na maji, Two Rivers. Mimi sijasema Kitui hakuna maji. Nilikuwa huko nikajionea, mmekuwa mkidanganya hakuna. Mmekuwa mkidanganywa hivyo. Nilikuwa huko tukaona Kitui kuna maji lakini kwa kamusi. Hata ukienda kwa hiyo kamusi, hiyo maji haina wingi. Huko ndo tulikuwa huko, lakini mko poa kabisa. Tukaenda huko ripotuku mushene kidogo. Hati kuna mawe fulani ukipiga rap kama ulikuwa dem unakuwa hiyo kitu. Yaani tuseme tu mtu kama Avril aende aanze. Akatu hivi lap 1 2 3 4, by the time anafika 7 timidad. Hararara. Slay Queen ni ukweli. Hati uko hapo unafanya hivi. Piga lap moja hapo uanze ku haki. Unajua nimekuwa katunge kangu kanatokanga huko Kitui. Nimekuwa nikishangaa mbona kanatembeaga hivi. Juzi ndo nikaanza kujishuku. Haka ni kama kalipiganga lap mbili. Wangapi wana support World Cup hapa? Uko gani? Portugal. Unaniona? Nikiongelea kupoteleana. Hawa jana walikuwa wamejaa hapa hiyo Christmas yao. Islamu. Si mlipotea kabisa. Unajua nyinyi yote sasa mnafananaga nyote. Mmejifunika buibui. Sasa kitu ilikuwa inanishangaza ni mmejifunika mmebakisha macho na bado mnapiga selfie. Selfie! Selfie ni ya nini? Si uende tu Instagram uandike macho supu, tutalike. Hawa kupoteleana hata ndio number 1 hawa. Wanafanana. Unaweza pata hata jana Abdi amepeleka wife yake Amina kwa washrooms. Amina ameingia vizuri, Abdi anamngoja tu hapa nje na simu. Baadaye Amina anatoka washrooms anakuja anapata ya Abdara wangu hayuko. Kumbe Abdara yeye na ujinga wake aliona tu buibui fulani ilitoka akafuata. Kumbe alifuata maagizo si yake. Haki, hawa huwezi watofautisha, wako hivi. Hawezi kabisa. Watu wako sawa. Chinese hao ni wasi juu wanakuaga tu macho tunakaa hivi. Hata ukikopesha mchinese pesa uende atio nilipe pesa zangu, sioni nikikulipa. Wah! Lakini kuna kitu nimejua. Hebu imagine kama World Cup Kenya tutai host World Cup kweli? Eh? Hata sasa wanachezea pale Kasarani na Githurai iko hapo. Cristiano anafunga bao 3, 2 zinaibiwa. Zinauziwa Saudi Arabia River Road.
Kenya hatuwezi, lakini unajua World Cup inahostiagwa na country yenye iko na space ya kutosha. Ilitokanga South Africa ikaenda wapi? Brazil, sasa iko Russia. Russia is the largest country in the world. Sababu kuna space, kuna tu countries zingine tudogo tudogo hatuwezi host nini World Cup kama Rwanda. Rwanda kaka nchi ni kadogo hadi ukisimama hivi ukitema mate inaanguka Burundi. Rwanda akawezi host World Cup. Juu mtakuwa mnachezea hapa, mabao zinafungwa Nigeria. Rwanda ni kadogo. Kuhost World Cup Rwanda ni the same na kupeleka bash ya watu 20 kwa bed sita. Ati nimesikia hapo kuna watu wa Runda. Watu wa Runda ho. Watu wa Runda ho. Hiyo ho ni ya Kawangware. Watu wa Runda ho. Watu wa Runda wenye hawajui bed sita ni nini? Bed sita ni serebu fulani. Anajulikana sana maeneo ya Githurai, Kayole. Siku hizi ameanza kujulikana Roysambu. Na anakuanga amekufiwa sana na tudemu twa kampo. Bed sita ama kwa acha tukue serious kidogo. Bed sita kwa dictionary ya ukweli ni tent ya mawe yenye inanga viti. Bed sita haifai, kama uko kwa bed sita iko na kiti, hiyo si bed. Bed sita haifai kuwa na kiti, ndio maana inaitwa bed sita. Ukitaka kukaa, sit on the bed. Hiyo ndio bed sita. Na imagine sasa bed sita ati tushaitwa ati tuende bash ya bed sita. Na bash zote za bed sita zinafanyaga nini? Zote zinajaaga. Tuka make mistake, tukafika late kama watu wamejaajaa. Mlango ilifunguliwa hivi kwanza, tukapigwa kofi ya kagorobo woman fulani. Kenya kajoto fulani hapo. Kuingia ndani hivi, kitanda iko already packed. Ufa imekaliwa na watu 7. Mwingine ndio huyo hapa amefloat kwa sink. Kamejaa kabisa. Nilikuwa na Piento hapa, nikaamua yeye, nikageukia Piento nikamuuliza, hapa tutakaaje? Piento naye achelewage akaniambia hapa itabidi tukae rada. Kamejaa kabisa na bado akajajaa. Basi ikaendelea kuingia watu, ikaingia watu, ikafika mahali hata kuketi kwa kitanda sasa ikageuka kitendawili. Kila mtu ikabidi asimame. Tumefinyana hivi, tumesimama hadi ngoma yenye tungedansa hapo ilikuwa tu simama imara. Asanteni sana.